Hersi anaigaragaza Simba, anaiumiza Simba,
Anaiomeza kabisa
anaiteketeza Simba kidogo
kabisa. Bwana hatari bwana, ni kwa namna gani na nini hasa ambacho unakiona kwenye hili jambo mpaka sasa kati ya Engineer Hersi Said kwa namna ambavyo ana perform ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia ni kwa namna gani pia Simba wana struggle kuhakikisha kwamba huenda wanakwenda kupambana naye ama kuzima utawala wake, kwa sababu mambo mengi kweli kweli na yanayozungumzwa.
kabisa.
Kipindi hiki cha Engineer ndio kipindi ambacho anatajwa GSM kusajili kudhamini timu nyingi. Vipi mwanamichezo mwenzetu, uko vizuri? Njoo kwenye meza yetu hapa. Tumekuandalia mada maalum kwa ajili yako, lakini ni kwa namna gani Engineer Hersi Said anaendelea kufanya viongozi wa Simba walale na viatu, walale pia wakimuwaza yeye. Ni kwa nini? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yakiwa na nguvu kubwa mno. Na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Njoo na shilingi 22,000 tu tukupatie bati original warranty ya miaka 10, rangi utachagua wewe, lakini pia utatuambia unataka migongo midogo ama migongo mipana. Barozi kama barozi Cisco, ndivyo ambavyo nakupatia wewe taarifa njema kweli kweli. Steven Mwana Mapunda, habari yako iko vipi bro?
Ndio. Mi niko vizuri.
Yes.
Niko sawa bin sawia, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay.
Na ligi ndo kama hivi imeshaanza, basi mambo yamekuwa mambo kweli kweli.
Yes. Bana, taarifa ambayo tumekuja kujadili hapa ni kwa namna gani Engineer Hersi Said anaendelea, unaweza ukasema labda kuiumiza na kuigaragaza klabu ya Simba.
Do.
Simba kila siku hawalali kwa ajili yake, wanabadilisha viongozi kwa ajili yake. Ukweli ndio huo.
Kwa hiyo anaionea Simba, anaigaragaza Simba.
Viongozi Simba wana kazi ya kubadilishwa tu ili apatikane mtu sahihi wa kuonyesha kupambana na engineer.
Hebu rejea. Engineer Hersi, bwana Engineer Hersi anaigaragaza Simba.
Anaiomeza.
Anaiumiza Simba.
Yes.
Anaionea Simba.
Kabisa.
Anaiteketeza Simba.
Kabisa.
Tusikitike kidogo.
Bwana hatari.
Kabisa.
Yes. Bana, ni kwa namna gani na nini hasa ambacho unakiona kwenye hili jambo mpaka sasa kati ya Engineer Hersi Said kwa namna ambavyo ana perform ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia ni kwa namna gani pia Simba wana struggle kuhakikisha kwamba huenda wanakwenda kupambana naye ama kuzima utawala wake, kwa sababu mambo mengi kweli kweli na yanayozungumzwa. Kipindi hiki cha Engineer ndio kipindi ambacho anatajwa GSM kusajili kudhamini timu nyingi.
Ya, ukweli usiopingika kabisa, Engineer Hersi Said toka ingie Dar es Salaam Young Africa amekuwa ni mwiba mkali kwa upande wa Simba Sports Club.
Yes. Okay.
Ni ukweli usiopingika kwamba engineer anaingia kwenye uongozi wa Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club ikiwa ni timu ambayo imedominate kwa muda mrefu, imeweza kufanya mafanikio makubwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes. Kabisa. Okay.
Lakini anaingia Engineer Hersi katika uongozi, tunaona kabisa anakwenda kubadilisha taswira nzima ya Yanga kutoka kuwa wanyonge na kuanza kuwa watu ambao sasa wanakwenda kutawala soka la Tanzania.
Ndio.
Ukweli usiopingika, Engineer Hersi maarifa makubwa ambayo anayatumia, lakini pia ile engagement kati yake yeye na cabinet nzima ambayo inaongoza Dar es Salaam Young Africa imekuwa ni silaha kubwa sana. Na kitu kikubwa ambacho engineer kinamfanya aweze kufanikiwa zaidi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, engineer yeye ndio rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Wakati huo huo engineer yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ina maana kwamba kitakachokubalika katika bodi ya ukurugenzi ndani ya Yanga ndicho kinakwenda kutekelezwa katika klabu.
Ndio. Katika klabu, yes.
Na hii ndio umekuwa msumari mkubwa zaidi ambao Simba Sports Club wanateseka nao mpaka leo hii. Ukiangalia kuna mtu alikuwa anaitwa Senzo Mazigiza ambaye alikuwa CEO wa Simba Sports Club.
CEO wa klabu ya Simba
Na Simba walimleta Senzo kwa ajili ya kuja kufanya mabadiliko ya Simba kutoka katika hali ya zamani na kuingia katika hali ya usasa, kwa maana kwamba kuingia katika mwenendo wa kikampuni.
usasa zaidi. Yes.
Lakini ule mchakato ulifanyika Senzo akiwa pale ndani ya mwaka mmoja na nusu, hakuna mabadiliko yote ambayo yaliweza kufanyika.
Ndio.
Mambo yalikuwa yanakwenda kwenye mkwamisho, lakini Engineer Hersi kwa ushawishi wake aliweza kumleta Senzo ndani ya Dar es Salaam Young Africa ndani ya msimu mmoja ambao alikaa.
Tukaanza kuona sasa mabadiliko yakiwa yanafanyika.
Ndio.
Silaha kubwa ambayo ilikuja kufanyika ndani ya Dar es Salaam Young Africa ni kuweza kumng'ang'ania SportPesa. Watu wanashindwa kuelewa. SportPesa ndiye ambaye alishiriki kuwaleta Sevilla Tanzania mpaka Sevilla walikuja kucheza na Simba Sports Club kama unakumbuka kipindi kile ambacho walikuja kucheza ni SportPesa aliweza kufanya hicho kitu.
Yeah. Nakumbuka vizuri. Yeah.
Lakini baadaye kukawa na program ya Watanzania kujifunza La Liga namna gani ya kuendesha masuala ya soka.
Ndio.
Engineer alichukua kile kitu, alichukua serious kwenye kujifunza na kuweza kufanya mabadiliko. Alikuwa yeye miongoni mwa watu mwa candidate ambao walikwenda kujifunza Spain namna gani ya kuweza kuendesha soka la kisasa.
Ndio.
Alienda kule amewiva, amerudi Tanzania, tukaanza kuona mabadiliko. Toka aweze kuwa rais wa Dar es Salaam Young Africa, tunaona akianza kudominate soka la ndani, lakini kikubwa zaidi kuondoa utawala kwa mtani wake Simba Sports Club na kuanza kutawala yeye mwanzo mwisho.
Yeah.
Na baada ya hapo uongozi ambao ulikuwa umekaa madarakani, tunamuona Arafat Haji akiwa kama makamu wa rais. Tunaona anachokisema Arafat Haji kinafanana anachokisema Engineer Hersi.
Engineers, yes.
Anachokisema mjumbe wa bodi ya ukurugenzi wa Yanga ndicho ambacho anakisema afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa.
Wa klabu ya Yanga.
Anachokisema mwenezi yes,
Na hivyo hivyo pia hata kwa wanachama. Anachokisema mwanachama wa Tandale na mwanachama wa Ubungo kinakuwa kimoja, mwanachama wa Morogoro, mwanachama wa Mbeya lao moja.
the same. Yes, yeah.
Lakini
Kwa katika umoja huo lazima Engineer Hersi aweze kuwa mwiba mkali kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia hata kwa soka la Afrika.
okay. La Tanzania na Afrika.
Na sasa hivi tunaona yeye ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ambao vilabu wanachama wa CAF.
Okay.
Kwa hiyo kwa staili hiyo tutegemee kumuona engineer akiendelea kuwanyanyasa zaidi na watambadilishia zaidi na zaidi. Watu wanaamini kwamba Babla ndo atakuja kukompiti na engineer kwa sababu Babla ni kijana, kwa sababu nini? No. Ujana wa mtu haupelekei kuleta weredi katika utendaji, ila tunaangalia impact ya mtu baada ya kupewa nafasi, nini ambacho anaweza kukizalisha kwa timu husika. Bwana Cisco.
Duh. Bana, huyo ni Steven Mapunda. Mimi nafikiria mengi umeyasikia kutokea kwake na sisi tunaweka nukta hapo, lakini mambo ni mazito kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hayawi hayawi ndio haya yanakwenda kuwa sina mwana eleke jiwe. Tuendelee pia kukutana kwenye vipindi vinavyofuata. Jina langu naitwa Cisco. Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri. Kwa heri.